Kipindi hicho. Sasa agano la kwanza, agano la kale, agano la mwanzo lile lilihitimishwa au lilihitimika baada ya ujio wa Yesu Kristo. Agano hili la mwanzo katika maelezo yake mengi yamefafanua kwamba anakuja Yesu Kristo. Singetaka nizungumze sana maandiko hayo, nataka nizungumze kwenye ajenda ya moja kwa moja nayotaka kuisema kwamba agano hili lilizungumza kwamba linakuja agano jipya na ujio wa Yesu Kristo ndio muhuri wa hilo agano jipya. Sasa Yesu mwenyewe alikuja na akathibitisha kwamba ujaji wake au yeye ndio agano jipya. Nitasema na nitasema wapi ukasome. Sasa wachungaji wengi wamekuwa, baadhi ya wachungaji wamekuwa wakieleza vitu vilivyokuwa vikifanyika katika agano la kale kwamba Wakristo wanastahili kuvifanya vyote kama vilivyo, jambo ambalo si sahihi, kwa sababu agano jipya limeleta mfumo mpya wa imani tofauti na agano la mwanzo. Na pengine watu wanafikiri agano jipya limekuja tu. Agano jipya lilizungumzwa tangu huko agano la kale, agano la mwanzo, kwamba litakuja, na litakapokuja halitakuwa sawa au halitakuwa kama lile la agano la mwanzo. Hii imezungumzwa huku kwenye agano la kale, na ukitaka kujua imezungumzwa wapi, nenda kwenye kitabu cha Yeremia 31:31, kasome ile mpaka ukipenda mpaka 34, utaelewa pale imezungumzia Mungu anasema ataleta agano jipya. Sasa ukaja wakati Yesu akafika, na Yesu mwenyewe katika Luka 22:20 anazungumzia kwamba damu yake inavyomwagika ndio agano jipya, ndio agano jipya. Sasa kwa wale ambao wanafikiri yale ya zamani yanapaswa kutumika mpaka sasa hivi kama yalivyo, maana yake hawaelewi maandiko haya niliyokuwa nimeyasema, hawajasoma na wakaelewa. Maandiko yako mengi, lakini mimi nimetoa mfano wa hilo Yeremia 31:31. Kwa wasioelewa muende mkasome pale, mtapata picha kwa nini Wakristo hawaendani au hawafati kila kilichokuwa kimeandikwa kwenye agano la kale. Agano la kale linabaki kuwa kama muhimili au msingi wa imani ambao ulijengwa, na sasa tunaenda na imani hiyo mpya tulioletewa na Yesu Kristo. Sasa ninaona kuna mchungaji mmoja anasema kitendo cha kusema damu ya Yesu kanisani ni kudanganyana, kwamba ile inayotumika pale ni midamudamu tu imechukuliwa masokoni huko inakuja watu wanakunywa, wanaambiwa damu ya Yesu. Huyu ni mchungaji mkubwa sana na ni inspirational speaker mzuri tu ambaye mimi namkubali katika hoja zake nyingi sana. Hoja zake nyingi sana ziko na mantiki kubwa sana, lakini katika hili mimi nasema amechemka, kwa sababu hata Yesu wakati anasema kwenye Luka 22 mstari wa 19 alipochukua mkate akaubariki, akaumega, akawagawia wafuasi wake wale mitume wake wale, alitumia mkate, lakini akasema huu ni mwili wangu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Lakini pia pale pale alichukua kikombe cha divai nacho kile kikombe aliwaambia, Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi, yaani kwamba watakavyokuwa wanamkumbuka yeye kwa kunywa ile aliwaambia kwamba hii ni damu yangu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Sasa swali linakuja, kama mchungaji anasema sio damu ya Yesu ile, ni midamdamu tu inanunuliwa. Hii tafsiri yake ni kwamba hata Yesu mwenyewe alitumia midamdamu. Mtu wa kwanza kutumia midamdamu ni Yesu mwenyewe, kwa sababu pale hakukamua damu yake kuweka kwenye kile kikombe, ilikuwa ni divai, ila aliwaambia hii ni damu yangu, na ule ulikuwa mkate, akawaambia huu ni mwili wangu. Kwa hiyo mchungaji anaposhutumu watu wanakwenda kwenye masoko kununua midamdamu, maana yake hajaelewa vizuri kile kilichotokea mpaka watu wanafanya vile, lakini ni andiko jepesi tu ambalo ni rahisi kuelewa. Sasa unashangaa kuona mchungaji mkubwa sana anatumia kauli ya kuwafanya watu waonekane wajinga, wakati yule anayemhubiri ndiye aliyeanza kufanya vile, ndio alioanza wa kwanza kutumia divai iliyotengenezwa kutokana na matunda mbalimbali na kuiita damu yake, ndiye aliyeanza kutumia mkate na kuuita mwili wake. Sasa leo mchungaji, unapowashutumu watu wanaotumia divai na kuiita damu ya Yesu, maana yake wewe unamshutumu Yesu mwenyewe aliyeanzisha huo utaratibu. Sasa vizuri, wachungaji, manabii mnaojiita manabii, wakati tunapoongea tusiwe inspirational speaker katika kila jambo bila kuingia in deep. Kama jambo hujalielewa vizuri vizuri sana ukatafakari kabla ya kuliongelea. Sasa mimi niwaombe tu watazamaji wangu na hata wachungaji kama wananisikiliza, vizuri tuzame na kuelewa kwa kina maandiko na misingi ya maandiko hayo. Sio kila kitu cha kuargue kabla ya kuelewa.